Tu. Ujue kuna watu wafanya biashara na wawekezaji. Kwa hiyo tofautisha hilo neno mfanya biashara na mwekezaji. Huyu ni mwekezaji kashavuka kwenye kufanya biashara. Nadhani kama mnavyoona mandhari yake, sawa? Kama mnavyoiona hii mandhari yake, angalia katika wadau wote wawekezaji wa kuuza magari, nani alofanya vizuri zaidi katika kubrandi, kununua eneo na kuliweka kwenye mandhari nzuri. Ndio maana nakwambia kuna wafanya biashara na wawekezaji. Njoo uone hapa nje brand yake. Angalia hapa nje. Angalia hapa nje. Eh? Huyu ni mwekezaji ujue, sio mfanya biashara. Tofautisha mfanya biashara na mwekezaji. Si unanielewa? Huyu ni mwekezaji. Tofautisha mfanya biashara na mwekezaji. Huyu ni mwekezaji. Sawa jamani? Hii ni ofisi ya kuuza magari tu. Yaani mtu kaamua, sawa, aache kazi afanye kazi. Hii ni ofisi ya kuuza magari tu. Mtu kaamua aache kazi afanye kazi. Sawa? Ndio maana nakwambia kuna mwekezaji na mfanyabiashara. Huyu ni mwekezaji jamani. Hii ndio brand yetu kama unavyoiona. Sawa jamani, na magari kama unavyoyaona. Ndio maana nasema kuna mwekezaji na mfanyabiashara. Kuna mwekezaji na mfanyabiashara. Sawa jamani, hii ni ofisi tu ya kuuza magari. Kwa hiyo mtofautishe. Sawa, tuheshimiane. Mtu akisema anauza magari muheshimu. Angalia kwanza hii sakafu iliyowekwa hapo. Hii si ndio umeweka nyumbani kwako Mbezi Beach? Hii sakafu si ndio nyumbani kwako Mbezi Beach umeweka na walinzi wanne, unavimba. Lakini mtu kaweka kwenye biashara ya magari, angalia. Unaweza ukacheza football, unaweza ukacheza mchezo wote. Hata tajiri mwenyewe asubuhi akiwahi anafanya mazoezi, anatrot. Sio, unanielewa nyinyi wasomi? Kwa hiyo tuheshimiane. Huyu ni mwekezaji. Sawa? Kwa hiyo tuheshimiane. Angalia kwanza alivyo. Unaweza ukasema ni klabu au unaweza ukasema jengo gani la maonyesho, kumbe karemba magari yakae. Na kila hatua new model unaziona hivi. Tunavunja vunja na tunawekeza. Tunavunja vunja na tunawekeza. Kina dada, hali ya zenu hizi hapa zimeingia. Anakonda hizi. Zimejazana maprado haya. Tunavunja vunja na tunawekeza. Vitu vimependeza. Ni hali ya tupu. Hapa ni mwendo wa hali ya maprado tu na Range. Gari zote ni mpya from Japan kama unavyoziona. Gari za kisasa, gari za hela, gari ziko kwenye mandhari safi nzuri. Gari zinaoshwa masaa 24. Kila saa gari zinamwagiliwa maji. Angalia ardhi. Ardhi mtu Fudenke ndo Bahari Beach unavimba, umeweka vitu na kunywa Hennessy. Acha bwana. Angalia wenzio hao. Wewe ardhi uko Bahari Beach saizi unakunywa Hennessy, unatunyanyasa. Lakini mwenzio kaeka kwenye kutafuta biashara ya magari. Ardhi na hii ardhi alipotengeneza saizi unakunywa. Tajiri Magita pamoja chukua hela. Magita nipe hela wewe tajiri, sasa una kampuni ya ulinzi na unaweza. Nipe hela tajiri yako. Mungu anijalia leo nimekutana na Magita. Ana Land Rover ya mwaka 2000 ile ya tano kaeka namba kabisa kasajili Magita kwa mwaka milioni 5. Nipe chochote tajiri, Mungu alikupaga siku nyingi. Kwanza hongera. Kwanza hongera, linga afya. Kuna wenzio hawana afya hiyo.
Unapewa. Haya.
Eh, nipe hela Magita. Tajiri mfanyabiashara mkubwa na kuna kampuni ya nini tajiri?
Asgard Security.
Asgard?
Security.
Unasikia kazi Asgard Security kwa wale matajiri mnaojenga apartment kwenye majumba yenu, mumuone Magita. Mfanyabiashara maarufu aliobobea, takriban ana ubunifu mkubwa kwenye kazi ya security. Mpaka inampa magari ya kifahari, anaweza kuandika jina lake Magita. We msomi uwezi. Kwa mwaka milioni 5 si ndio bajeti yako ya miguu 9 kiwanja? Njia nne huko mnasemaga Goba.